نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea darasa letu la masuala ya fiqhu siyam, na leo biidhnillahi ta'ala tutaangalia baadhi ya makruhat, mambo ambayo ni karaha kuyafanya au kufanywa kwa aliyo ndani ya saum. Tuliangalia katika darasa lililopita juu ya mustahabbat, vitu vinavyopendeza kwa mfungaji, na mara nyingi kinyume cha mustahab ni makruh, kwa sababu makruh ni aksu ma nudib. Mustahabu ni ma fi fi'lihi thawabu wa lam yakun fi tarkihi iqab. Mustahabu ni yale yanayopendeza na sunna ambayo ukiyatenda unapata thawabu na ukiyawacha haupati dhambi. Wal makruhu aksu ma nudib, makruhu ni kinyume chake. Makruhu ukiitenda hupati dhambi, lakini ukiiacha unapata thawabu. Wakati sunna ukiifanya unapata thawabu, ukiacha hupati dhambi. Makruhu ukiacha hupati, unapata thawabu ukiacha, lakini ukiitenda hupati dhambi. Lakini kuna makruhatu zingine ambazo zinapelekea kuharibu kitu au kwenda katika uharamu. Ndipo pale baadhi ya wanazuoni wakagawa makruh katika makundi mawili: makruhu at-tanzihi, makruhu ambayo ni vyema ukaijiepusha nayo, na hii ndio ambayo ukijiepusha nayo unapata thawabu na ukiifanya hupati dhambi. Makruhu nyingine, makruhu at-tahrim, inakupelekea kwenye uharamu. Kwa hiyo alimradi swala makruhu ni vyema kuachana nalo, kutolifanya, ili upate thawabu ya kutofanya kuliko kulifanya, kwa sababu utakuwa katika ngazi mbili, ima ukapata dhambi au usipate chochote. Kwa hiyo lina makruhu nyingi zina utata hivi, na tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kauli yake, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat, kwa hakika halali iko wazi na haramu iko wazi, na kati ya halali na haramu kuna vitu vyenye utata. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha mwishoni kusema, faman ittaqa shubhat, yule ambaye ataziogopa na kukaa mbali na zile ambazo zina utata utata, makruhu hii bwana, faqad istabra bidinihi wa irdhihi, atakuwa amefanya vizuri na kujikenga na kujiweka kando na mambo mabaya na dini yake ameilinda, lakini pia amelinda heshima yake. Lakini atakayeingia katika shubha, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, karra'i yar'a hawla alhima yushak an yaqa'u fihi, atakayefanya mambo ambayo yana shubha shubha yapo, yani makruhu mara haram na nini, huyu yupo katika utata wa hali ya juu. Ni sawa na mtu ambaye mchunga mbuzi au mchungaji wa mifugo mbalimbali anayechunga mifugo yake kando kando mwa shamba la mtu, yahofiwa mtu huyu anaweza akajisahau wale wanyama au mifugo yake ingia kwenye shamba la mtu, akamtia hasara mtu na yeye akapigwa faini. Kwa hiyo tukisema kuruhu ni vyema tukafanya tukafuata nzihi, tukajiepusha nazo na kuruhu. Tunafafanua haya kwa sababu darasa letu ni la fiqh, kwa hiyo ni vyema tukafahamu mawili matatu kunako masala ya fiqh.
Moja katika mambo ambayo ni makruhu ni almubalagha fil madmadha au fil madmadhati wal istinshaq, ni kuzidisha katika kusukutua na kutia maji puani wakati umefunga. Kuna baadhi ya watu wanasema usitie kabisa maji mdomoni, nafikiri walikuwa wanataka tu ili mtu awe vizuri, aepukane na shubha ya kutoa nini, ya kufungua, ya kuharibu saumu yake. Lakini usahihi inatakiwa usukutue, ni katika sunna wudhu, lazima usukutue. Lakini sasa almubalagha, usizidishe maji kwa kuna hali ile mtu anaweka maji mdomoni alafu anatazama uso wake juu hivi, kisha yale maji anachukucha katika kinywa chake ili hadi koo lisafike hivi. Hiyo ndio mubalagha, hiyo haitakiwi, kwa sababu huenda maji yakaingia katika nini, katika tumbo la mwanadamu ambaye ni mfungaji. Na katika mufattirati saum ni masuala idkhalu shay'in fi jawfin, ni kutia kitu katika nini, katika tumbo kwa njia yoyote ile inaharibu saum. Kwa hiyo ukifanya mubalagha huenda ukapelekea maji yakatumbukia tumboni, kwa umeharibu saumu yako. Na pia istinshaq, kutia maji puani au kupandisha maji puani pia iwe kwa kiasi, sio unatia maji puani mpaka unafanya kabisa hivi kiasi kwamba ukijisahau yatateremka maji yataingia tumboni moja kwa moja. Kwa hiyo hayo ni katika masuala ambayo ni makruhu kuyafanya. Kwa hiyo swala al-istinshaq walmadmadha ni masuala ambayo ni makruhu kuyafanya na mtu anapaswa ajiepushe nayo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wabaligh fi istinshaqi illa an takuna saima. Na haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akielekeza namna ya kutawadha, akasema watu watie maji mengi katika nini, vinywa vyao wakati wa kusukutua na puani pia, lakini illa an takuna saima au an yakuna saima, isipokuwa ukiwa umefunga basi usifanye mubalagha katika istinshaq, kutia maji puani kwa wingi ambayo yahofiwa yaenda katumbukia kinywa, tumboni. Kwa hiyo haya mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine, alqibla liman taharraka shahwatuhu, mtu ambaye ana mwenza wake, mumeo mkewe, kumbusu, kumkumbatia kwa kupitiliza, yani kiasi kwamba watu wengine hawana uwezo wa kujizuia, huenda akapelekea akatokwa na wadi madi au madhi, utangulizi wa maji yale, au maji ya uzazi yenyewe yakatoka na hatimaye saumu yake ikaharibika. Kwa hiyo hii haipendezi. Umefunga mara wamkumbatia mkeo, wambusu, wafanya hivi na kadhalika, mwacheza, ikapitiliza sana jambo hili, ni masuala ambayo ni makruhu, kwa sababu makruhu hii inaweza kapelekea ikaharibu saum, kwa sababu katika mufattirati as-saum as-siyam, katika vinavyofunguza saum pamoja na kutoa maji ya uzazi, hiyo ni istimna kwa njia ya kutoa kwa mkono wa mtu au njia nyingine ambayo itapelekea kutoa. Kwa hiyo hii pia ikafundisha kwamba mtu asifanye hili jambo mara kwa mara, lakini tukaambiwa ikiwa mtu anaweza kumiliki matamanio yake, akamkumbatia mwenza wake, akambusu mwenza wake, akafurahika naye mwenza wake, lakini haitopelekea kupata matamanio ya kupindukia kufanya hali kumiliki nafsi yake, basi hilo limeruhusiwa. Na hii pia ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipofundisha kwamba katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha aliyosema, fa in amina nafsuhu min fasadi sawmihi fala ba'sa, ikiwa mtu akaona kwamba yeye hana tatizo, jambo hilo akalifanya saumu yake isiharibike, haina tatizo. Lakini lianna nabii sallallahu alayhi wasallam kana yuqabbilu wa huwa saimun, qalat Aisha radhiyallahu anha wa kana amlakukum liaribihi. Nasema hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anambusu mke wake, kumkumbatia na kadhalika, hali ya kuwa amefunga.
Lakini kisha akamaliza kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni ana uwezo mkubwa wa kumiliki matamanio yake, kuyazuia matamanio yake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ikiwa mtu ana uwezo wa kuzuia matamanio yake, basi hilo halina shaka kulifanya katika maswala wakati amefunga. Jambo la mwisho siku ya leo ni adhauq, kuonja kwa wapishi. Hii tunafahamu imeruhusiwa kwa anaopika kuonja chumvi au sukari. Amefunga lakini aruhusiwa kuonja chumvi katika chakula au sukari katika kinywaji, anaruhusiwa, lakini kwa sharti asitie katika tumbo lake, atie katika ulimi kama ni chakula. Akishaona chumvi imekolea ateme kile chakula, atie katika ulimi kama ni kinywaji, akiona sukari imekolea ateme kile kinywaji. Ni sunna hii, imeruhusiwa kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hili ikaambiwa sio mtu sasa anaonja onja tu, mmepikwa vitu pale, yeye sio mpishi wala hahusiki na lolote ile, akaanza amefika ndani pale ameonja kalimati, kaonja sambusa, kaonja hichi, hapo anatema, anaonja anatema. Hii yani bighairi haja, yani pasina sababu. Huu sio ni roho au ni saumu nini? Katika hatua kama hii tumekatazwa, yani bila sababu, inda alhaja. Kwa hiyo hata mpishi kama vipimo vyake viko vizuri, anajua nikikadiria sukari hii na wingi wa kinywaji hichi, ni chai au ni juisi, yatosha, pale hakuna haja ya kuonja. Kwa kadirio la chumvi hii, sijui iftari gani amepika, ni tambi, ni vitu gani vinavyotiwa na nini, vinavyotiwa chumvi, iwe si ni mkate au nini, akaona hapa kwa kadirio hili yatosha hii chumvi, hapo hakuna haja ya nini, ya kuonja. Kwa hiyo inda alhaja, ikiwa kuna mahitaji, kuna ulazima kufanya hivyo, hapo ndipo mtu ameruhusiwa kufanya nini, kuonja. Hizi ni baadhi ya makruhat, vitu ambavyo havipendezi, ni karaha kuvifanya kwa mfungaji. Nisisitize kama nilivyoanza mwanzo, kwa makruhat, kuzungumza makruhat ni masuala ambayo ni karaha kuyafanya, na ni aksu ma nudib, ni kinyume cha sunna. Sunna ukiifanya unapata thawabu, ukiiacha hupati dhambi. Makruh ukiifanya hupati dhambi, ukiiacha unapata thawabu, ni makruh. Lakini pia nikasisitiza kwa makruh ziko aina mbili. Kuna makruh tanzihi, makruh ambayo hukumu yake ni kujiepusha nayo, na ndiyo tunayozungumzia hapa katika makruhati as-sawm. Na kuna makruh at-tahrim, hii ni makruh ambayo ni haramu, haitakiwi. Kwa sio kila kitu makruh basi inakuwa basi una khiari ya kufanya, hapana. Ndio maana Allah akasema wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Allah alifanyeni karaha kwamba ukafiri ni karaha, ufasiki ni karaha, na kumwasi Allah ni karaha. Karaha hii ya aina gani? Karaha hii maana yake ni at-tahrim. Allah alipozungumza msiue watu, msizini, yote hayo sayiu kana makruha, uovu wa hayo mambo ya zinaa na uuaji na nini ni karaha. Karaha hapa maana karaha at-tahrim na sio karaha at-tanzihi. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho karaha basi una khiari ya kufanya au kutolifanya. Ujue hiyo karaha ya aina gani. Hilo moja. La pili nimezungumza mwanzo hapa, tukisikia karaha, mambo ambayo ni karaha ni hiyo tukajiepusha nayo, kwa sababu yanaingia katika milango ya shubhat. Na shubha tumefundishwa katika hadithi mashuhuri ya Mtume inayosema innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi, wa innal harama bayyinun, na haramu iko wazi, wa bainahuma umurun mushtabihat, na kati ya halali na haramu kuna majambo yenye utata utata, yapo hayaeleweki yako wapi. Faman ittaqa shubhat, yule ambaye atajiepusha mambo yenye utata utata haya, mambo ya karaha karaha, nayo karaha, au hawa wanasema halali wanasema haramu, ukujiepusha haya, faqad istabraa bidinihi wa irdihi, mtu huyo atakuwa ameifanya vizuri dini yake, ameepusha na madhara dini yake, amesafisha dini yake, ameweka vizuri dini yake, na pia ametunza na kuheshimisha heshima yake mwenyewe. Lakini atakayeingia katika shubhat ni rahisi kuingia katika haramu, sababu vina utata hivi, hawa wanasema halali, hawa haram, mara makruhu, mara kadha. Huyu ajiepushe. Karai yar'a haula alhima, Mtume anasema huyo Ni sawa na mchungaji wa mifugo anayochunga pambizoni mwa mpaka wa shamba la mtu. Yahofiwa kwamba huenda akajisahau ile mifugo ikaingia katika shamba la mtu, na hatimaye mtu huyu akafanya nini? Akatakiwa alipe mashamba, shaharibu, alipe mazao ya watu. Kwa hiyo tutasema makuruhu, tujitahidi makuruhu tujiepushe nazo, tukae nazo mbali, na hapo tutakuwa tumestabra bidinina wa ardina, tumejiweka vizuri, dini yetu tumeisafisha vizuri, na pia tumetunza na kulinda heshima zetu. Ndugu zanguni, insha Allah katika darasa lijalo tutazungumzia masuala ya itikaf. Tutakuwa na siku ya Jumatano kama sikosei. Kesho tutakuwa na Sheikh Shamsi Ilmi na kesho kutwa tutakuwa Shaaban. Baada ya hapo tutakuwa itikaf. Kuna jambo nilisikia sehemu nidokeze ili kila mtu aondoke nalo. Anasema kwamba hakuna itikafu isipokuwa misikiti mitatu tu: msikiti wa Mecca, msikiti wa Madina na msikiti wa Aqsa. Misikiti mingine itikafu hazisihi. Tutaangalia wanazuoni wanasema nini juu ya kauli hii na hadithi hii ni kweli ni sahihi, lakini tutaangalia inasemaje kwa wanazuoni. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.